Ambayo inatujengea mazingira mazuri kwa mambo mengi kwetu sisi, especially kujenga confidence kwa stage ambayo nyingine inakuja katika robo finali, lakini ni mechi ambayo inatupa tunajenga historia kubwa katika mpira wetu, sababu hatujafika katika stage hiyo. Nafikiri haikuwa rahisi, nafikiri ni program ya muda mrefu ambayo tulikuwa nayo, na ukitizama most of the player ambao wanacheza sasa hivi ni wamekuja katika kategori tofauti. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo vimechanganyia kupata haya matokeo, sio kitu kimoja, lakini ni project ambayo tulianzia muda mrefu, sio? Na ndio maana tuko katika tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba tunapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunashinda, na naamini kwamba tutacheza vizuri kesho. Tunaweza tukatoa burudani moja nzuri kwa Tanzania kesho.
Jambo la kwanza nikianza na wapinzani wetu ambao tunaenda kucheza nao ni kwamba sote tunafahamu wanaenda kucheza mechi kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Kwa hiyo nadhani kwao itakuwa ni mechi zaidi ya itawapa nguvu kwa ajili ya kuonyesha kwamba wametoka, lakini kuna kitu wamefanya, na hasa wanaenda kucheza na Tanzania ambao tumeweza kushinda michezo yetu mitatu ya mwanzo. Kwa hiyo watakuja kucheza na sisi kwa kuonyesha kwamba wao ni wakubwa na wao wanaweza kufanya. Kwa hiyo wanaamini kwamba matokeo ya ushindi kwao dhidi yetu yatawafanya wao yatafanya watu kwenye mashindano yao waone kwamba walikuwa na kitu na kazi ya kufanya. Kwa hiyo na kwa sababu ni mechi ya mwisho ambao wao ni nothing to lose, watakuja kwa ajili ya kuonyesha uwezo waliokuwa nao kwa mchezaji mmoja mmoja na wengine. Lakini pia kwetu sisi kama nilivyosema, hii mechi tunaichukulia kwamba ni mechi ambayo tunaenda kuweka historia kubwa kwenye maisha yetu kama wachezaji, lakini pia kama nchi, kulingana na safari ambayo tulianza nayo mpaka hapa tulikofika. Lakini nikija kwangu kama senior player kwenye timu ni kwamba tumekuwa na session nzuri ya mazungumzo na discussion kama wachezaji kuona namna gani bora ambapo tumeanza na tuna malengo yetu ambako tunakuelekea, na mara zote tumekuwa na session nzuri baina yetu, lakini pia na benchi la ufundi kuona namna gani bora tunaweza kutengeneza historia kwa ajili ya sisi na vizazi vijazo, kwa sababu tumekuwa na historia nzuri nchi yetu kwa kupitia wachezaji wale wa zamani, lakini pia tumekuwa na historia na kizazi kizuri zaidi kwa hivi karibuni. Kwa hiyo kwangu nadhani tumekuwa na session nzuri na Mwenyezi Mungu ameendelea kutujalia, tumeendelea kupata matokeo mazuri mpaka hapa tulikofika. Kwa hiyo so far kila kitu kinaenda vizuri.